Nadhani ilikuwa ni mwaka 2013 kama sio 14, niliwahi kuweka posti moja Facebook, na kwenye hiyo posti nililalamika kwamba inakuwaje graduates wanamwagika mtaani kila mwaka kutokea miaka ambayo Tanzania imepata uhuru 1961 kwa Tanganyika na 64 kwa Zanzibari. Inakuwaje toka miaka hiyo kuna graduates wengi wanaingia mtaani, lakini bado changamoto za kimaendeleo zinaonekana kuwa pale pale. Sasa majibu yanapatikana mengi sana mengi sana, kama serikali, umasikini na vitu kama hivyo, education system ni mbaya na kadhalika. Umeona? Lakini sasa kilichotokea baadaye, baada ya kuanza kusoma vizuri vitabu, hasa of course sio vitabu vya Tanzania, vitabu vingi vimeandikwa na Wamarekani, nikaja kuona malalamiko mengi ambayo yanasemwa Tanzania yanasemwa hivyo hivyo katika mataifa mengi yaliyoendelea. Education system inavyolalamikiwa Tanzania inalalamikiwa Marekani, serikali inavyolalamikiwa Tanzania inalalamikiwa Marekani. Sasa sikatai kwamba zinatofautiana kwenye standard. Standard ni kweli ziko tofauti za kiutendaji. Utendaji wa serikali Tanzania ni tofauti kabisa na Marekani, education system tofauti, lakini wanaolalamikia, yani ulalamishi ni ule ule. Nimekuja kujifunza hicho kitu. Lakini ambacho cha ziada pia nimekuja kujifunza, nimekitoa naweza nikakitumia kusummarize kutoka kwenye kauli ambayo alitoa Bwana Leslie Brown. Leslie Brown aliwahi kusema kwamba maendeleo ya jamii fulani yana akisi kiwango cha contribution ambacho kinafanywa na member hiyo wa hiyo community, kwamba the quality of any community ama development of any community is always reflecting the quality of contribution by individual members of that particular community. Umeona? Kwa hiyo baada ya kukutana na hii sentensi pamoja na context nzima ya discussion yake, actually ilinifanya nirudi step moja nyuma kwamba pamoja na mimi kulalamika kwamba inakuwaje kuna graduate wengi wanafanya hivi, nilijiangalia na mimi mwenyewe kwamba nimefanya diploma. Kwa wale wasiofahamu, mimi sijapita advanced education, nimepitia diploma nikapita bachelor, afu baadaye nikaendelea. Kwa hiyo nikajiuliza toka nimemaliza diploma nimeifanyia nini? Nikasoma bachelor degree nimeifanyia nini? Je, education system ndio imenizuia mimi kuwa na contribution kwenye nchi yangu? Je, tatizo ni nini hasa liko wapi? Ilibidi nianze kujiuliza hayo maswali kama je, ni kweli ninavyolalamikia serikali, serikali ni kweli imenizuia? Umeona? Na tukizungumzia kwenye swala la education system, of course huwa tunasema ndio education ya Bongo haimuandai mtu na mtu kama hivyo, lakini nakumbuka kama kwenye bachelor kwa mfano tumefundishwa entrepreneurship. Na si tu bachelor, hata diploma. Diploma nimesoma diploma of engineering, electronics and telecommunication, lakini tumeshawahi kujifunza kuandika hata financial statements. Nakumbuka kwenye somo la entrepreneurship tulikuwa tuna rafiki yetu mmoja pale CBE, siwezi kumtaja, lakini tuliwahi kumpelekea tusaidie kuandaa zile statement kwa sababu nadhani tulikuwa hatuoni umuhimu wa yale masomo. Lakini pia bachelor tumesoma mambo ya kuvalidate idea, mambo sijui ya kuanza kwenye kuangalia strength, weakness, sijui opportunity na vitu kama hivyo. Kwa tumejifunza mambo ya entrepreneurship mengi ambayo yote yanaweza yakamuongoza mtu kuja hata kujiajiri baadaye. Lakini nadhani bado hatukuwa na ule mwamko fulani. Lakini long story short ni kwamba nilichokuja kujifunza baada ya kutafakari vizuri, nikaja kuona kwamba sehemu kubwa sana ya Watanzania hawa contribute to the community ambayo wanaishi wengi, na kwa statistics ambazo ni imaginary, mimi naiweka nasema imaginary kwa sababu sijafanya study ama research, lakini tu kwa kuobserve ni kwamba almost zaidi ya asilimia 99 ya Watanzania wanao graduate kwenye level za form 6, kwenye level za chuo, kwenye level hata za masters na PhD, wengi wana graduate na kuanza kusubiri fursa. Hayuko tayari kuanza kutumia kidogo ambacho alichonacho kwa ajili ya jamii yake, ila wengi wanamaliza, anasubiri kuitwa kwa kutambulishwa kwamba sasa nimepata bachelor kama kitambulisho, Nasubiri kuitwa ili nikatumikie fursa fulani. Si mbaya, lakini sasa ubaya wake ndio huo kwamba unakuta kwa sababu hu contribute, reflection yake ndio hiyo kwamba nothing is happening, nothing is happening. Kwa hiyo sasa kutokana na hicho ambacho nimejifunza, ndio nika come up na hii idea kwamba inabidi tuje na namna ya kuweza kuwafanya watu kuanza kutumia walichonacho kwenye kuweza kufanyaje, kucontribute. Ndio maana pia ndio sababu ya kuweza kupatikana kwa hizi program tatu ambazo ziko chini ya QP Community Network. Program ya kwanza ni books reading program ambapo tunasoma kitabu kwa pamoja, ila mara nyingi baada ya kusoma kitabu tuna discuss kwa pamoja kwenye video ambapo kila mmoja unaanza kushare idea zako umejifunzaje. Lengo kwa sasa ni kuanza pia kushare kwanza umejifunza nini, lakini pia na wewe mwenyewe una uelewa gani. Lakini cha pili, ya pili na ya tatu ambazo ndo nataka kuzidiscuss leo ili uweze kuelewa vizuri. Ya pili ni hiyo consulting desk, nimeshaitaja mara kadhaa, nadhani utakuwa umeisikia kama umefuatilia video zangu ambazo zimepita. Lakini pia contributors community na hii pia nimeitaja katika video ambazo zimepita. Kama umefuatilia sana utakuwa umejua. Sasa leo natamani kuweza kukuambia vizuri katika hizi program kubwa kubwa mbili. Sasa tukianza na consulting desk. Consulting desk hii ni program maalum ambayo nimeandaa kuwalenga vijana. Vijana hasa kuanzia kwenye umri wa miaka 10 mpaka 25, range naiweka hapo. Nikifikiria kwamba miaka 10 ndo anaanza anza kujitambua fulani, miaka 25 hapo mimi nachukulia ndo kama ndo maturity sasa imefika kwenye maximum level ambapo kijana anapaswa ajue anafanya nini. Umeona? Kuna video of course nimetoa hapo nyuma kwamba vitu gani natamani ningejifunza nikiwa na umri wa miaka 15. Miaka 15 mimi nimeshukulia kama ndo optimum age ambapo inabidi aanze kuwa sharp. Miaka 25 ndo maturity. Ndivyo ambavyo mimi nina translate. Baada ya kufika umri huu nimegundua kwamba miaka 25 ilipaswa kuwa my maximum maturity age, yani muda ule nitakuwa nimefika level ya juu kabisa ya kujifunza. Kwa hiyo sasa hii program ya Consulting Desk ninaiandaa maalum kwa ajili ya kuanza sasa kumkochi kijana, kumwandaa kijana kifikra na kisaikolojia. Umeona? Kwa sasa hivi hatuna hizi program. Nadhani hizi program zilikuwa miaka ile kabla hata ya ukoloni haujaja. Kulingana na historia ambazo tunasoma kwamba bwana ilikuwa baada ya kila mtu kuwa na shughuli zake siku za mchana, ikifika jioni labda saa 12 kabla jua lijazama, basi watu wote wanakaa kwenye moto alafu kila mmoja anaanza kusimulia amekutana na hiki, huyu amejifunza hiki, wazee wanatoa hekima kwa vijana, vijana wanaongea walichojifunza, mambo yanakwenda hivyo. Sasa hizo zilikuwa ni traditions za huko nyuma, lakini toka imekuja nadhani kacha za kizungu, basi haya mambo yamevurugika. Sasa hivi ni kwamba vijana wengi wanapata shida. Kijana amefeli form 6 kwenda chuo, analia as if yani amefariki sijui ama amepoteza kitu gani, kwa sababu anakosa mtazamo kabisa. Lakini hata mimi pia nimepita huko. Nimepita huko. Bahati nzuri kwa upande wangu nilikuwa nikifaulu vizuri, kwa ilikuwa ni rahisi kuunganisha. Ila kwa wale wengine ambao walikuwa wanapata shida, unakuta mtu anaweweseka. Umeona? Sasa lakini all in all ni kwamba vijana wengi tumekuwa hatuna mwongozo ambao unaeleweka. Sasa kwa mimi na wewe ambao tumefanikiwa kufika siku ya leo, tumejifunza ambao tunajifunza, once again nakwambia tunalo jukumu la kuangalia nyuma na kuanza kuelekeza wale ambao wanatufuata. Umeona? Sasa katika hii program huna haja ya kujiandaa chochote. Unachotakiwa ni kushare your wisdom. Kwa hiyo mimi nitakuwa nikifanya hivyo kama ambavyo nimeahidi kwamba katika baadhi ya session nitakuwa nikiongea kama anavyoongea sasa hivi, kuweza kuongea zile hekima chache ambazo nimejifunza, lakini pia ninakaribisha watu wengine kuja kufanya nao pia conversation kwa lengo la kuwashauri vijana, lakini pia ninakaribisha hata vijana wenyewe kwa ajili tu ya kufanya ile one on one conversation ili kuweza kupeana mwongozo, kuexchange hekima na knowledge, kuhakikisha kwamba tuna impact jamii yetu ya Kitanzania. Sasa hiyo ni consulting desk. Kwenye upande wa contributors community, hapa sasa tunakwenda kwenye upande wa talents, na hii inaweza nikaita kama ni talent utility program. Kwa nini? Kwa sababu sasa hapa tunarudi kule kwamba kwenye umeshapata talent zako za ku earn. Maana hata education, mimi bachelor, masters, mimi kwangu naita talent. Ingawa hizi sasa ni earned talent, ni talent ambazo unazi earn.
kutoka kwenye education system, ila pia kuna natural talents ndo ambazo mtu anakuwa akiwa nayo, kipaji labda cha sarakasi ama vitu kama hivyo. Kwa hiyo they are all talents. Kwa hiyo sasa ni kwamba wewe ambaye umeenda shuleni ukajifunza chochote kile, iwe ni accounting, iwe ni nini, iwe ni nini, that is a talent. Wewe pia ambaye umekuwa ukidevelop talent mtaani, hiyo pia ni talent, lakini na unalo jukumu pia la kuja na kuanza kufundisha wengine. Nimezungumza kwamba QP Community Network tunasimamia misingi mikuu mitatu. Cha kwanza, msingi wa kwanza ni kujifunza. Kwa hiyo unapojifunza vitu vipya unapanua ubongo wako, lakini cha pili ni kufanyia kazi kile ambacho umejifunza, lakini cha tatu ni kufundisha. Lengo ni kuweza kusababisha effective change katika jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo sasa wewe mwenye talent unalo jukumu la kuanza pia kufundisha wengine. Kwa hiyo ndo nimeanza. Kwa mfano mmeona video yangu ambayo imepita ambayo nimefanya na Resha Ndomi. Resha Ndomi amepata talent yake katika upande wa project management, na tunategemea kufanya program ambayo atakuwa akielekeza watu wengine umuhimu wa project management ambayo itawasaidia katika shughuli zao za kila siku. Kwa hivyo hivyo hata kwa wewe mwenye talent ya photography, una talent ya nini ambayo unajua kabisa hii ina mchango chanya kwenye jamii, basi nakukaribisha uweze kushirikiana na mimi. Mimi pia sitajiacha nyuma. Nimepata diploma yangu kwenye Electronics and Telecommunication Engineering, pia Bachelor Electronics and Telecommunication Engineering, nimepata masters kwenye upande wa photonics ama optics ama physics kwa wale ambao inawachanganya. Hivi vitu mimi sijapoteza hii miaka 3. Na muda wote nilikuwa nikigraduate, watu wengi wanajiuliza why inakuwaje sasa ametoka electronics kaenda kwenye optics, maana yake amepoteza hii miaka 2. Sijapoteza. Na siku zote nilikuwa najua there will be one day nitazitumia, na nategemea kuzitumia. Nitaandaa madarasa maalum, sijui kwa sasa hivi nitakuwa nikifanyaje, lakini I have to deliver vitu vyote ambavyo nimeweza kuviaccumulate. Hata kama nitachukua mpaka siku naondoka duniani, lakini lazima niandae program ambapo nitakuwa nikitoa kidogo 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 kidogo. Yote ni kuhakikisha kwamba watu fulani wanafaidika na asset ambayo nimekaa nayo ndani. Kwa vivyo hivyo natoa wito kwako, jaribu kujicheki vizuri. Umesoma accounting ama nini? Yaani usije ukasema sasa ndio nilisomaga accounting, sasa hivi labda nafanya kazi sijui kama mshonaji, kwa hiyo ile nimepoteza education yangu. Still you can find a way to use it. Mimi naamini Mungu hajafanya kosa kukupa fursa ya kusoma bachelor yako miaka 3, alafu na ukasoma vizuri ukamaliza vizuri, alafu baadaye ukasema kwamba nipoteza muda. No, ila ni wewe hujaamua kutumia ile talent. Sasa nisiende huko sana. Sasa faida, ningetamani nikupe faida kwamba faida ya kushiriki hasa kwenye Contributors Community. Ziko faida kadhaa, lakini ningetamani nikuambie faida kubwa tatu. Faida kubwa ya kwanza ni kuanza, kwa sababu ninaamini wengi watakaweza kushiriki program ni wale ambao hamjakamatika vizuri maofisini. Wako watu ambao nimewatafuta kufanya nao program kama my own brother Ibrahim Kuoga amekuwa willing, lakini ofisi imemkaba sana, kwa hiyo muda kwake umekuwa mfinyu. Nimefanya maongezi. Resha Ndomi pia amekabwa sana na muda, amekabwa sana na muda. Na wako watu wanaweza wakasema jamaa wanafanya kwa sababu hawana muda wa kufanya mambo mengine. It's not true. Resha Ndomi yuko busy vibaya sana, na ndio maana tunapata hata shida kuweza kujua lini hasa program itafanyika. Kwa hiyo anafanya kwa sababu anatambua umuhimu wa kujitolea kwenye community. Lakini pia nimeongea na my other brother anaitwa Desmond kwenye upande wa accounting. Tunategemea pia kufanya master class kwenye upande wa accounting kwa watu wa kawaida, kwamba unawezaje kuitumia accounting kwa ajili ya biashara yako kuhakikisha kwamba una manage vitu vizuri kwenye upande wa finance. Lakini pia ziko program nyingine nyingi kadhaa. Sasa uzuri wake ni kwamba kwa wewe ambaye hujafanikiwa kuajiriwa katika hiyo profession, now is your time to use your talent, kuanza vyema, yani kuanza kusimamia kwenye talent ambayo it's your own choice. It's your own choice. Hiyo ni faida ya kwanza, na iko peace. Huwa kuna amani fulani hivi unapoweza kuanza kukifanyia kazi kitu ambacho ulikichagua toka utotoni mwako, kwamba nataka kuwa engineer, nilisomea engineering na sasa hatimaye napata kutumia kitu katika engineering. Ina faida kubwa sana. Lakini faida ya pili ni kupata exposure. Umeona, hata kama hujaajiriwa bado, huu ni wakati wako mzuri. Utakapo demonstrate vizuri talent yako, ni rahisi kuwa spotted. Umeona.
Lakini wengi wetu tuna talent nyingi ambapo tunakuwa tunazificha, tunasubiri watu wazitambue kwanza, na mtu hawezi wakazitambua kwa kuangalia. Huwezi ukapishana na mtu kwenye basi ukamwambia, "Aisee, hebu naomba unielekeze namna ya kucalculate labda sijui integrals," kwa kumwangalia, huwezi kujua. Lakini mpaka huyu mtu atakapoonesha demonstration fulani fulani hivi ukatambua kwamba huyu ame specialize in this area, ndipo unapoweza ukahitaji msaada wake. Kwa vivyo hivyo kwako, if you have a talent na ukatafuta namna ya kudemonstrate kupitia program zetu, naamini itakuwa ni chance yako pia kuwa exposed. Lakini faida kubwa ya tatu ni ku create your own experience. Experience imekuwa ni adui mkubwa sana wa watu wengi, na hii pia hata mimi nime experience kwenye upande wa photonics. Nimesoma photonics vizuri, nimefaulu vizuri sana, lakini nilivyoanza kuingia kwenye job industry, kila mtu, kila ofisi utakayoingia wakiuliza experience, nikiwaambia sina, wanakosa imani na mimi kwamba huyu atakuwa hajui. Na hiyo nikaja kuona kwamba inakuwa shida kubwa sana, na solution yake ni kutafuta some ways ambapo you can create even your own experience. Kwa hata kama unaamua kufanya some own projects, ukimwambia mtu I have my own experience, hata kama sio kutoka kwenye kampuni nyingine, at least unapata attention yake, anakaa na kusikiliza na kukuuliza, hebu niambie experience umeipata vipi? Kwa hiyo kitendo cha kumkalisha chini na ukaweza kumuonesha kazi na akaiona kwamba ni nzuri is an opportunity kuliko kutokuwa na experience kabisa, haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani. Kwa hiyo kwa kupitia ushiriki wa hizi program, ninaamini pia utakuwa create your own experience sheet ambapo inaweza ikatumika kama asset kwa ajili yako kwenye career yako huko mbele. Kwa hiyo ilikuwa ni kifupi sana. Kwa kumalizia sasa, let's discuss kwenye upande wa finance. Najua watu wengi wanasema kabisa, bwana huyu jamaa ameanzisha YouTube channel yake, anataka tu apate hela kwa mgongo wa watu. Hakuna mtu ambaye ameongea hivyo, lakini ni kitu ambacho lazima nikifikirie mapema na niweze kuclarify mapema. Hizi community project ambazo nimezizungumzia leo, ya kwanza ilikuwa ni books reading program, lakini cha pili ni consulting desk na hii contributors community. Sitegemei kutumia hizi kwa ajili ya faida yangu binafsi kifedha, sitegemei kabisa. Na my wish kwa hapo baadaye ni kutumia income yote ambayo, not necessarily yote, nadhani nitakuja kuangalia vizuri baadaye baada ya kupata ushauri kutoka kwa wale watakaonisaidia kuweza kuanalyze finances, lakini nategemea kimakisio ama in estimation tuseme 80% ya apologies, nategemea kutumia almost 80% ya income itakayokuwa generated kutoka kwenye hizi community project kwa ajili ya community support. Na watu ambao natamani kuwalenga ni hasa watoto ambao wanakuwa underprivileged, wale watoto ambao wanakosa namna ya kupata support hasa za kifedha kwa ajili ya afya, kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya maisha yao ya kila siku. Kuna video moja imeshawahi kusambaa, nadhani mwaka jana kama sio mwaka juzi, watoto wanakula maharage, yaani maharage inaonekana na miminiwa na maji kama ndo mboga yake. Ile video ilinisumbua sana, lakini sio hiyo tu. Mwaka 2016 kabla sijaja huku, niliwahi kukaa kwenye basi na binti mmoja. Yule binti alikuwa na miaka 18, 18, 17, nadhani kati ya 17 mpaka 18. Yule binti alikuwa tayari ameshajifungua mtoto na yule mtoto alikuwa na kichwa kikubwa. Nadhani alipata shida ya madini ya chuma. Sasa na nilikuwa nimekaa naye kwenye siti moja, nadhani alikuwa anampeleka mtoto hospitalini. Sasa yule mtoto kwa sababu alikuwa ananiangalia na kama anataka kucheza, basi na mimi nikajikuta na respond vizuri. Baadaye nikamuuliza yule binti vipi, akaniambia ana yule mtoto na amekimbiwa na huyu aliyempa mimba kwa sababu ya mtoto kuwa na shida vile. Matokeo yake na wale watoto nadhani ni gharama sana, kwa sababu kila siku anatakiwa atibiwe, kila siku ampeleke hospitali, afanyishwe sijui mazoezi, kitu kama hicho. Na pia akaniambia mwenyewe alikuwa anaishi maisha ya shida sana. Sasa of course ni changamoto kuweza kumwamini mtu on spot, lakini nilichukua namba yake ya simu yule binti, tukaendelea kuwasiliana. Baadaye nikaja nikagundua ni kweli alikuwa anaishi maisha ya shida sana kifedha nyumbani, kwa alikuwa hawana support kabisa, na ile kitu iliniumiza vibaya sana. Baadaye baada ya kupata nafasi ya masomo Finland, nilikuja kujitahidi kukusanya baadhi ya fedha ambapo nilitoa kama sadaka, na hii sikuplani kuisema, lakini inabidi niseme hapa pia ikiwa kama Mojawapo ya vitu vya kuweza kuwadhihirishia kwamba sina mpango wa kutumia hii kwa faida yangu mwenyewe, nilituma karibu 500,000 kwa yule binti ikiwa ni kama sadaka, na nilimweleza kabisa kwenye message kwamba hiyo ni kwa ajili ya sadaka na nimeituma maalum kwa ajili ya huyo mtoto kwa ajili ya matibabu. Lakini pia ukienda kutafakari unakuja kuona kabisa ile 500,000 kama ikienda leo hapo, mama ana shida, mtoto ana shida, hata tukisema ni ikanunue dawa kama hakuna chakula nyumbani, yani haiwezi kufika mbali. Ndio itawagusa, lakini unakuta imewasaidia labda siku mbili siku tatu. Kwa hiyo ni jambo ambalo liliniumiza kichwa sana na ni moja kati ya drives ambazo zilinipeleka kuweza kuanzisha Occupy Community Network. Kwa hiyo na actually ni moja vitu sehemu nyingine ambayo nilijifunza pia kupata nini from the book ya Think and Grow Rich ambacho ameandika Napoleon Hill, na nikawa nimeona kwamba if somebody can think and grow rich, mimi na uwezo wa kuthink and provide support ambayo iko ni sustainable and reliable over long term. Ndipo nikakama kuna hizi project. Kwa hiyo matumaini yangu ni kwamba nitakapoanza kuingiza income, iwe ni kutoka kwenye YouTube wenyewe kama wenyewe, lakini pia hata baadaye wakianza kuja wafadhili wengine ambao watatamani kuweza kutangaza biashara zao katika hizi program, income zote ambazo zitakuwa generated kupitia hizi community project tatu natamani kuzielekeza huko, na some percentage maybe 20% ama so labda nizipeleke kwa ajili ya wale ambao watanisaidia kuweza kumanage kila kitu, ikiwemo ni mambo wale finance managers, lakini pia accountants na administrator, kwa kuhandle administrative work in total. Kwa upande wangu mimi I have my own other ideas ambazo nategemea kuzitumia kwa ajili ya kugenerate profit na idea kibao na inventory za kutosha, ambapo ninaamini nina uwezo wa kucreate product na kuziuza kwa hapo baadaye. Labda sasa hivi sijaanza kuuza bado, lakini hapo baadaye naamini zitaletea faida. Kwa hiyo sitegemei kutumia hizi community project kwa ajili yangu binafsi. Kwa hiyo kama issue ni faida, kwamba unaweza ukasita kuja kushirikiana na mimi kwa sababu unaogopa nitapata faida peke yangu, ni kuondoe hofu kwamba sina huo mpango. Kwa hiyo kwa hayo baadhi ambayo nimeongea siku ya leo, nadhani inatosha kwa siku ya leo, lakini in short iko hivyo. Lengo langu kubwa ni kuanza kurudi na kuweza kutoa contribution, na kama sio mimi, nani mwingine atatoa contribution kwenye community yetu ya Watanzania? Na kama sio wewe, nani mwingine atatoa contribution? Kwa hiyo lazima ifike mahala kila mmoja aweke kitu. Na nirudie tena sentence ambayo ametoa Leslie Brown kwamba the quality of development in any community is always reflecting the quality of contribution of individual members. Kwa hiyo ikitokea siku mimi na wewe tukaanza kuweka contribution ambayo ina quality vizuri, tutegemee matokeo mazuri. Hata kwa Marekani na sehemu nyingine kote ukichunguza vizuri ni kwa sababu ya private institution ama private companies na businesses. Marekani ukiangalia sio kina Tesla, kina Microsoft, kina Google, kina nani, hawa ndio wanaoinua maisha ya pale Marekani, sio serikali ya Marekani. Sema serikali ya Marekani inakuja kama advantage. It's not a factor of development, lakini ina provide advantage kwamba wafanya biashara walioko Marekani wanasema tuna ahueni hapa kuliko tungekuwa nchi nyingine, kwa sababu serikali inatujali. Ila serikali sio kwamba ndo sababu ya Marekani kuendelea, hapana. Ila kuna watu walikuja wakasema, guys, we have to do this, let's go forward and do it. Now we can do the same in Tanzania. Tuna uwezo wa kutransform Tanzania leo ikaja kuwa tofauti kabisa na vile ambavyo hatutaki iwe, na inawezekana, na huko ndiko tunakoelekea. Asante sana na nikutakie wakati mzuri. Bye bye.